Naitwa Joram Lemanya. Mimi ndio General Manager wa MACKDON Village hapa Msalato. Tuko Senje katika kata ya Msalato. Kama mlivyoshuhudia leo, hili ni bonanza ambalo linatokea kila Jumapili. Kila Jumapili tuna bonanza la namna hii. Tunajaribu kuileta Dodoma pamoja, na tuna kitu kimoja very special hapa Dodoma. Kila Jumanne inakuwa kama vile tunaileta weekend kabla ya weekend. Jumanne kuna ladies free, wanawake wanakuja kuogelea bure kabisa. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana, na Jumapili kama hivi ulivyoshuhudia watu wamejaa wengi. Pana bonanza, family wanakuja, watoto na wazazi. Unajua wazazi mara nyingi hawapati muda wa kukaa na watoto kutoka nao pamoja, lakini katika siku za Jumapili hapa MACKDON ni fursa adhimu, mzazi anakuja na watoto. Maeneo yako yana hadhi kabisa, hakuna ile swala la kwamba utamaduni haujazingatiwa. Kwa hiyo ni eneo ambalo wazazi na watoto wanaweza kuenjoy, kama ulivyoona kuna magari ya kuchezea na wakati mwingine wazazi huamua kuingia kwenye vyumba kwa ajili ya mapumziko na watoto wao. Ukitazama panavutia sana. Nadhani ulipata nafasi ya kuingia kwenye room zetu, najua ilikushangaza. Room zetu ni bora sana. Tuna zile presidential suites, tuna deluxe hapa, hata room zetu za kawaida si kawaida ile ya kawaida kabisa. Mazingira ni mazuri sana. Natamani siku moja upate nafasi ya kuingia kwenye conference hall yetu. Najua utapata conference hall yetu si lazima hata kurembwa. Ime excellent. Everything in here is excellent. Kwa hiyo naamini ambaye bado hajapata wasaa wa kuija MACKDON Village kuitazama, kwa kweli ni eneo ambalo lazima tuipongeze Jomuka General Enterprises kwa uwekezaji wake hapa na mkurugenzi wake Joseph Karugendo. Haikuwa kazi ndogo, ni project nzuri kwa wanadodoma. Inachangia uchumi kwa maana ya vijana wa bodaboda wanaokuja kuleta wageni na kuwachukua, lakini pia na wageni wanaolala hapa kwa ajili ya mikutano, lakini pia vyakula tunavyonunua, wafugaji wa kuku walioko hapa Msalato wanapata kipato cha moja kwa moja, wafugaji wa ng'ombe tunauza wanapata maziwa, watu wa mabucha hapa wanapata kuuza nyama, watu wa mboga mboga, kuna watu wako hapa Msalato wanalima mboga mboga wanapata kuuza hapa. Kwa hiyo ni mradi ambao uwanja wa ndege ukikamilika na biashara ikatanuka zaidi, ina maana hichi kitakuwa ni chanzo kikubwa sana cha mapato katika kata hii ya Msalato, na pia ni moja kati ya nyota zinazong'aa kwa Dodoma. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongezwa sana kwa wawekezaji Jomuka General Enterprises na mkurugenzi wake Joseph Karugendo. Ni kweli tumefanya vitu vyenye ubora mkubwa kwa bei za kizalendo. Hiyo ni kwa sababu tunataka kuheshimisha mkoa wetu wa Dodoma. Ilizoeleka kwamba mahoteli makubwa yatapatikana nje ya nchi, ama quality ya namna ile itapatikana tu nje ya nchi, ama mikoa yenye utalii mkubwa kama Arusha, lakini sasa ndani ya Dodoma tuna vyumba vya quality hiyo. Ni chumba bora sana. Ni chumba ambacho kina hadhi ya viongozi. Nadhani tumeweka bei ambayo kila mtu anaweza kumudu. Kwa mfano kile chumba ambacho kwa 300,000 ina vyumba viwili, ina sebure, ina dining, si bei ambayo inamshinda mtu wa kawaida ambaye anataka kuenjoy na familia yake. Kwa hiyo ni fursa kila mwana Dodoma, kila mgeni anayeingia Dodoma anayo nafasi ya kuonja bidhaa bora ya MACKDON. Sehemu ipo. Wasitafute sehemu. Sehemu ipo MACKDON Village hapa Msalato. Ni hatua chache, na wanaokuja Jumamosi ni nusu kilomita tu wanafika kuburudika kwenye nyama. Lakini pia hapa kuna nyama nzuri sana, tunafanya barbecue kila wakati. Kwa hiyo akitaka kwenda kutembea anaweza, lakini akitaka kula hapa, hadhi ya mnadani hapa inapatikana nyama bora kabisa. Chakula chetu ni nadhifu, mashefu wetu wanapika katika ubora ambao kwa kweli hutosahau kusimulia tena huko kwa unakokwenda, ama kukumbuka kurudi tena siku nyingine utakaporudi Dodoma. Karibu sana Dodoma, tunawasubiri kuwahudumia. Kwa hiyo nafasi ni sasa. Kila unapofikiri kuja Dodoma, najua lazima unafikiria kuja MACKDON Village. Ni kweli. Ligi kuu imeanza na Dodoma pana timu. Dodoma Jiji ni timu konki kabisa, lakini pia Singida si mbali. Singida ni hapa karibu.
Na nyakati kadhaa kadhaa timu ya Singida huwa inacheza katika uwanja wetu wa Jamhuri hapa. Mwaka jana, mwaka juzi kwenda nyuma tunapata timu zinakuja hapa. Hata Yanga hapa pamekuwa kama uwanja wao wa nyumbani. Pia Singida hapa pamekuwa kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia tunaziangalia timu zingine kama Azam, timu kama Geita Gold na timu zingine ambazo timu zote lazima zitakuja hapa. Hapa bei zetu ni rafiki sana, mazingira yetu ni mazuri sana. Unajua, katika kupanga wachezaji wafikie wapi, lazima kuepuka maeneo ambayo yanaweza kuharibu psychology za wachezaji. Eneo hili liko kidogo nje ya mji, ni kilomita 9-10 kutoka katikati ya mji. Kwa hiyo utulivu wake ni kiwango kizuri kabisa. Lakini hapa pia tunayo Costa ambayo huwa tunasaidia timu ikija, ni compulsory kwa ajili ya kuwapeleka mjini kufanya mazoezi katika viwanja mbalimbali. Lakini kuna uwanja hauko mbali sana na hapa, kama kilomita 1 hivi na nusu, kuna uwanja mzuri kabisa wa mazoezi, majani yake ni mazuri na una hadhi kabisa ya timu yoyote kufanya mazoezi. Kwa hiyo badala ya kuhangaika kuweka maeneo ambayo yana vurugu, psychology za wachezaji zinavurugika, MACKDON Village ni jibu la kufikia timu yoyote inayoplani kuja Dodoma. Hakuna haja ya kuhangaika. MACKDON Village ni eneo